Haya, assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena assalamu alaikum. Kwa wale ndugu zangu Waislamu, kwa wale Wakristo naomba tumsifu Yesu Kristo siku nyingine na mara nyingine tena. Anayeongea hapa si mwingine, anaongea yule yule dalali wenu Daktari Dalali Hakwea Hakwea, nakuletea nyumba hii hapa yenye thamani ya shilingi milioni 145 pesa za Kitanzania. Nyumba hii inauzwa shilingi milioni 145 pesa za Kitanzania. Kumbuka mazungumzo mezani kati ya tajiri anayeuza na tajiri anayenunua. Cha msingi ni wewe kuchukua namba za simu kunipigia, kuja kukagua nyumba. Ukiwa umependa mtakaa chini na mwenye mali mtafanya mazungumzo. Nyumba hii ina vyumba vinne vya kulala. Kuna service court ya chumba kimoja na kuna frame yetu ya biashara kama unavyoiona. Nyumba hii imekaa kwenye kiwanja cha kona kama unavyoona. Huu ni mtaa unaelekea huku na huu ni mtaa unaelekea huku. Nyumba yetu ni hii kama unavyoiona tajiri. Nyumba yetu ni hiyo hapo kama unavyoiona. Mazingira ni mazuri kabisa. Nyumba ipo katika mazingira mazuri, ipo ndani ya jiji la Dar es Salaam, wilaya Temeke, jimbo ni jimbo la Chamazi. Jimbo letu jimbo jipya. Hapa ninaongea nikiwa niko Azam Complex ndani ya jiji la Dar es Salaam. Hapa ni Chamazi. Kama unavyoona tajiri, nyumba hiyo hapo kwenye lami ni kama dakika 2 tu kufika katika hii nyumba tajiri. Kama unavyoona, yani unavyoona kituo cha stendi, lami ni ile pale. Kama unavyoona pale ndo kwenye lami. Mazingira yale pale ndo kwenye lami. Kuja hapa kwenye nyumba ni dakika chache tu. Mazingira lami, kituo ni kile pale kama unavyoona. Kile ndo kituo cha magari yanapopita pale kama unavyoona. Tajiri yangu. Nyumba iko mazingira mazuri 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 sana. Nyumba ipo kwenye mtaa mkubwa, tena mitaa ni miwili. Nyumba ina fremu ya biashara hiyo hapo kama unavyoiona tajiri. Hiyo ni fremu yetu ya biashara. Nyumba ina nafasi ya kulaza gari zisizopungua gari tatu ndani ya fensi. Tajiri, mazingira ni mazuri. Nyumba inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Nenda pale Facebook, nenda pale Instagram, TikTok pamoja na chaneli zetu za YouTube. Unakwenda unakutana na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Nakuletea hii nyumba tajiri kwa thamani ya shilingi milioni 145 pesa za Kitanzania. Cha msingi ni wewe tu tajiri kuja kukagua nyumba. Mazungumzo mtafanya nyinyi wenyewe kati tajiri anayeuza na tajiri anayenunua. Nyumba iko mjini sana tajiri. Umeona mazingira? Hii sio nyumba ya kuacha tajiri. Majirani kama unavyoona, iko mazingira mazuri sana. Hii sio ya kuacha tajiri. Tupo mazingira nje, kisha baadaye tutaingia zetu ndani. Ona, huu ndo mtaa kama unavyoona. Mazingira kama unavyoona tajiri. Huku ni upande wa ubavuni. Huku ni ubavuni mwa hii nyumba kama unavyoona. Kuna geti jingine liko kule. Nyumba ina mageti mawili. Huku napita gari, kule napita gari. Kama unavyoona tajiri. Ndio maana nikasema tajiri, nyumba ina nafasi kubwa sana. Kumbuka kiwanja chake ni squatter. Nyumba ina mageti mawili kama unavyoona tajiri. Kuna geti ili huku. Upande wa kule kwenye fremu ya duka kuna geti la kuingilia gari. Huku nako kuna geti jenginelo. Kwa mageti ni mawili ya kuingizia magari. Nafasi ni kubwa kabisa, eneo lake na square mita 450. Unaweza ukapaki gari zisizopungua gari tatu. Huku ni upande mwingine na kuna upande wa kula kwenye frame. Ndio maana nikasema nyumba yetu ipo kwenye kona, ina mitaa miwili tajiri. Tuko mazingira ya nje, baadaye tutaingia zetu ndani. Nyumba inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea pale Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Namba za simu ni 0713 96 62 96. Voda ni 0765 50 70 40. Airtel ni 0787 96 62 96. Tajiri, kama unavyoona mambo hayo hapo. Hii sio nyumba kuacha kabisa. Nyumba ipo mjini. Hapa niongea nikiwa Chamazi Azam Complex, dakika 3, dakika 1, dakika 2 uko kwenye hii nyumba kama unavyoona. Twenze tu ndani moja kwa moja. Ule upande mwingine ambao ni wa mbele huko kama unavyoona ni huo hapo tajiri. Sasa twende zetu ndani moja kwa moja. Fatana na mimi. Haya ndo mazingira ya ndani, tumeshaingia tajiri kama unavyoona. Nyumba ni kali sana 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 sana. Bei ni milioni 145 pesa za Tanzania. Service quarter hiyo hapo. Fremu yetu ya duka ni hii hapa kama unavyoona. Store yetu ya nje ndio hiyo hapo kama unavyoona. Nafasi ni kubwa sana. Nafasi ni kubwa mno, sio ya kubahatisha. Hii nyumba imetulia, ni ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Wilaya ni ya Temeke, jimbo ni jimbo la Chamazi. Kama unavyoona nyumba ni kali, ni kali, ni kali sana sana sana, tena sana. Ninavyosema nyumba ni kali, nyumba ni kali tajiri. Hii sio ya kuacha kama pesa unazo tajiri. Njoo kague nyumba. Ukiwa umependa nyumba mtakaa chini na mwenye nyumba mtafanya makubaliano. Kumbuka bei mtakao kubaliana na mwenye nyumba utatoa 5%. Bei mtakao kubaliana na mwenye nyumba utatoa 5% tajiri. Bei yoyote mtakao kubaliana na mwenye nyumba, kumbuka wewe tajiri mnunuzi utatoa 5%. Nyumba ni kali sana, nyumba imenyooka, haina kipengele. Kipengele uje nacho wewe tu tajiri. Umeona mazingira hayo. Hii sio ya kuacha tajiri, kama pesa unayo. Mazingira mazuri sana. Umeona? Hii nyumba ni kali, ni kali sana sana. Umeona mazingira hayo? Hii nyumba ina nafasi. Nikisema nyumba ina nafasi huwa nakuwa namaanisha. Sibahatishagi, sibahatishagi. Nyumba ina kisima cha maji kabisa, tena ni kikubwa na ni kirefu. Lile geti letu la upande wa huku ndo hilo. Kama unavyoona hapa ni hichi hapa ni choo, public toilet ya nje kama unavyoona tajiri. Mazingira ni mazuri kwa wastani, kwa wale wanapenda vizuri, hii sio nyumba ya kuacha. Wale wanapenda nyumba kali, nyumba nzuri, bei milioni 145 isikuogopeshe. Chukua namba za simu, piga simu, njoo kae chini na mwenye mali, mfanye makubaliano na imani hamtoshindwana. Hamtoshindwana kabisa kabisa yani. Naamini hamtoshindwana. Nyumba ni kali sana. Hii sio ya kuacha tajiri. Nyumba ni kwenye lami tu, uko kwenye nyumbani kwako kwenye lami tu, dakika moja, dakika mbili. Nyumba ina maji kila kona. Unaiachaje sasa kimfano kama unapenda kuishi vitu sehemu nzuri? Penda vitu vizuri. Sasa twenzetu ndani moja kwa moja, ukapate kuangalia mazingira jinsi yalivyo ndani ya nyumba. Tuingie zetu ndani sasa. Jikoni kama unavyoona, jiko zuri kabisa, jiko kubwa kabisa, jiko safi. Jiko lina mazingira mazuri tajiri kama unavyoona. Hapa ni jikoni. Hapa ni jikoni tajiri. Ukiachana na jikoni sasa tuanze tu sitting room na dining room. Yes, hapo unavyoona mbele yako kwenye friji hapo ni dining room. Hiyo ni dining. Nyumba kali sana, nyumba safi, wenyewe wasafi. Yaani kuna nyumba unachukua video una relax, nyumba safi, wenyewe wasafi. Unaona mazingira, milioni 145. Njoo kague nyumba, ufanye mazungumzo na mwenye mali, usiogope. Hiyo milioni 45 mazungumzo ni kati ya mwenye milioni 145 ni mazungumzo kati ya mwenye nyumba anayeuza na tajiri anayenunua. Nyumba kali sana, nyumba ina mazingira mazuri tajiri. Hii unaiachaje kama pesa unayo? Nyumba imenyoka sana, nyumba imenyoka. Hii sio ya kukosa wala sio ya kuacha tajiri. Milioni 145. Nyumba kali, nyumba safi mno. Hii sio ya kuacha. Milioni 145. Njoo ukague nyumba, ufanye mazungumzo na mwenye mali. Ukiwa umeipenda basi haina shida, mtakaa chini na mwenye mali, mtafanya biashara. Hapa ni kwenye chumba chetu cha kwanza. Haya, vyumba vyetu ni vitatu. Master ziko ngapi vile? Master ziko mbili. Unaona mambo. Hii hapa ni toilet public kama unavyoona. Hii hapa ni toilet public. Nyumba nzuri kabisa, nyumba safi kabisa, mazingira ni mazuri. Hii sio ya kuacha. Tajiri, vyumba vyetu ni vitatu. Kuna chumba chochote mama ambacho unaweza nikaingia? Kimoja tu au vyote vina? Basi sawa. Kama vitashindikana. Chumba chetu cha kwanza ni hichi hapa. Vyumba ni vikubwa kabisa yani. Kama unavyoona tajiri, vyumba ni vikubwa, vina mazingira mazuri. Tutashindwa kuingia vyumba vingine. Hichi chumba hichi hapa ni mfano tu. Vitanda viwili vya watoto vimekaa bila shida aina yoyote. Kabati nini hilo. Kwa mazingira ni mazuri kwa wastani. Milioni 145 pesa za Tanzania. Njoo kague nyumba, ukutane na mama mwenye nyumba, mfanye mazungumzo. Nyumba safi kabisa, haina tatizo la aina yoyote lile unalolijua wewe.
Naelekea miaka 40 ndio. Kwa sababu gani?